Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidil anbiyai wa ala jamii ashabihi alakramin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, jambo la kwanza tunawapa taarifa kwamba tumeandaa dua kubwa itakayofanyika siku ya tarehe 22 mwezi wa 10 2021 katika kisiwa cha Zanzibar, nyumbani kwangu Mambo Sasa. Na dua hii ni ya kuchukua majina ya watu mbalimbali mbali katika dunia. Ina maana utajiuliza, mimi niko huku katika nchi za mbali, nawezaje kuingia katika dua hiyo? Basi utaratibu ni kwamba unachukua namba yangu ya WhatsApp ambayo inayopita na unaulizia utaratibu, unapewa utaratibu. Na hii imekuwa ni kawaida yetu sisi, kila baada ya miezi miwili, mwisho wa mwezi wa pili, huwa tunafanya dua kwa watu wote wenye matatizo mbalimbali ambao wanaishi katika maeneo mbalimbali ya kidunia. Kama una mtu una sihr, una uadui, sawa, umechanjwa usiku chale za uchawi, una mashetani, umekosa kazi, umekosa riksi, umekosa mchumba wa kukuoa, ndoa zako hazisimami, umeharibiwa nyota na wachawi, basi insha Allah ni nafasi yako kuingia katika dua hii. Kisomo kitakuwa siku saba, sab'atu rakam, tumesema ni siku saba maalum za maangamizo juu ya matatizo ambayo unayo. Cha muhimu tu tumefungua pazia letu la kujiandikisha. Unajiandikisha kwa namba yetu ya WhatsApp ambayo inayopita hapo. Insha Allah unaelezea, Sheikh, nimeona na mimi ni mmoja katika watu ambao na matatizo kadhaa kadhaa kadhaa, kwa hiyo naomba na mimi nipewe utaratibu niingie mimi na familia yangu. Unaweza kuingia wewe, akaingia familia yako, ukamwingiza mtoto wako, ukaingia na wewe mwenyewe. Ni dua itafanyika siku saba kukuombea Allah au kuiombea Allah familia yako juu ya matatizo ambayo unayo, juu ya mikosi, juu ya uchawi, hasadi za aina mbalimbali. Na kuna mambo mengi mazito ambayo wewe huyajui yatafanyika pale kwa sababu ya vile ambavyo umeleta lile jambo lako. Tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema ni dua za aina mbalimbali, dua za usiku, dua za mchana. Maana itakuwa ni siku saba. Wale walimu pale watahitaji labda chakula, sawa, watahitaji labda kuna vifaa. Basi wewe ambaye umejiandikisha utaambiwa basi inshallah labda sadaka yako sadaka ya aina gani, unaweza labda ukachangia ukawa ni miongoni mwa, na bora hili kufanya hili tunalokuambia ni zuri kuliko kwenda kwa mganga alafu ukafika pale ukatizama kichawi, alafu baadaye ukaambiwa labda una hivi, sijui fanya hivi. Yani kuna vitu ambavyo mtihani. Mtume anasema man ataa arrafan au qa'inan wa saddakahu bima yakul fakad kafara bima unzila ala Muhammad, atakayekwenda kwa mganga akayasadikisha yale ambayo mganga anatamka, basi ameyakufuru yote aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ili la waganga kwamba sisi tunalipinga wa uganga wa kishirikina, hatupingi uganga ule wa kumsomea mtu, wa kumraki, kumfanyia mtu dua, hakuna shaka, au kujisomea wewe mwenyewe dua, lakini yule ukienda pale unaikuta idhaharul batil, kwamba batil iko ndani yake. Yani unakuta chumba labda kina vitambaa vyekundu, kina kitambaa cheupe, kina vibuyu, sasa anapandisha, anatumia majini, sawa, ana vitu vya ajabu ajabu pale. Kwa hiyo ile ni shirki katika Uislamu, haipo. Na watu tunakuelekeza katika dua, muombe Allah. Tunajua umeteswa sana na majini, tunajua umepigwa sana na wachawi, tunajua watoto wako wamekuwa hawaelewi kitu, yani hawana maisha, wamesoma lakini wamekaa nyumbani tu, wamesoma lakini hawapati kazi, sawa, wako nyumbani hawaolewi, sawa, wako wanateseka na maisha. Basi lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika ili, na Mwenyezi Mungu atakujalia utaweza kufanikiwa. Leo katika mada yangu, hebu twende katika kusafisha sehemu zilizowekwa ule uchawi. Yaani mtu labda yuko mbali, sawa, lakini atasafishaje eneo lake na wakati yuko mbali, pengine amepanga, sawa, au labda amehamia labda nchi mbalimbali, kuna wazungu kule sasa, lakini chumbani mwake Ndo mnafanyika yale mambo ya kichawi. Yaani akilala chumbani kwake ndo wanamjia wale wanamfata, labda amekwenda kufanya kazi, kenda huko kufanya kazi Arabuni, lakini nyumba kaikuta, nyumba haimhusu yeye, yeye ni mfanyakazi tu, lakini akilala mle ndani mwake chumbani kwake ndo anaota nyoka anamuona pale, sawa eh? Jini anakuja pale, uchawi unakuja pale. Atasafisha vipi mambo yale ili yasimjie katika chumba chake au katika nyumba ambayo amefikia? Kuna sehemu nyingine unaweza kukuta labda nyumba ile labda ina mambo yao, unaweza kuachana nayo kwa sababu ni mambo yao, lakini je, wewe utanusurika vipi na mambo yao? Kuna watu wengine vyumba vyao wamefungia chumba, kafunga jini, yani ana chumba chake maalum, haingii mtu hicho, sawa, anaingia majini. Au unaweza kuwakuta wana ibada zao za ajabu ajabu. Sasa wewe umekwenda kufanya kazi, je, utanusurika vipi na ile hali? Kwa hiyo mimi nakwambia leo, safisha chumba chako au safisha nyumba yako kupitia dua hii ambayo itafanyika tarehe 22 mwezi wa 10. Na maana hivi kwamba wewe ukiwa Omani, ukiwa Qatar, ukiwa Dubai, ukiwa Burundi, Tanzania, Rwanda, Kenya, sawa, Ujerumani Mashariki, Magharibi, Canada, Australia, Yemen, huko nchi zote za Kiarabu, nchi zote za Ulaya huko, nchi zote za West, China huko wapi, ile sehemu yako basi insha Allah kupitia jina lako wewe ambalo labda utakuja katika WhatsApp kuingia katika dua hii, basi inshallah tutakufanyia jambo maalum la kuweza kusafisha nyumba yako au kusafisha chumba chako kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na jini yule akaweza kuondoka na akauacha mwili katika njia ile. Lakini utajiuliza, je, nitasafishaje shekhe nyumba ile? Na kila siku labda nasoma mwenyewe na swali. Unaweza kuwa unaswali, unaweza kuwa unasoma, lakini je, ni sura gani au ni namna gani unaweza kusafisha lile eneo? Umepitia katika njia gani? Sababu wachawi wana nguvu zao na wao, ingawa Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu, lakini wanajaribu kukupambanisha na wewe, yani wewe unapambana nao. Katika kupambana nao kuna mambo mawili, unaweza ukasarenda, unaweza ukashinda. Kwa hiyo kusarenda ni kule kushindwa, yani mtu akwambia mimi nishangaika sana, sijitibu tena, hao wa mashehe kila siku nawaona hao nisaidii, wewe unakuwa umesarenda. Lakini kuna kusarenda kwa jini, yani yule jini akisarenda mwenyewe, na kuna kusarenda kwa eneo, yani ile eneo, mimi nyumba hii ndio ishanishinda, mimi chumba hichi kishanishinda, maana kilala naota hivi nafanya hivi na hapana. Lazima usafishe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Rahimakallah, Mwenyezi Mungu akupe rehema. Ina idhaul jinni biduni haqi, kumuudhi kwanza jini bila haki ni makosa. Yani hawa majini wakitutesa sisi na wakituudhi na wakitujia maeneo yetu, wakitumwa kwenye nyumba zetu kwa sababu ya uchawi, lazima hapo tuwaudhi. Yani wao wametuudhi na sisi tuwafanyie tuwaudhi, sawa eh? Lakini ikiwa wamekaa tu wenyewe, basi tusiwaudhi. Kuna majini wale wabaiti, ikiwa kuna jini katika nyumba, labda jini mwema, sawa, na swali mwenyewe, hahusiki na sisi. Lakini ikiwa jini amekuja kwenye chumba chako au mchawi amekuja kwenye maisha yako, amekuja kukuudhi, lazima upambane naye. Walmauidhatun hasana, wakati mwingine unaweza labda ukapambana naye kwa mawaidha madhuri, lakini walhikma, na hikma ukatumia, lakini wahadhihi alayati almujarraba, basi ukiwa katika chumba chako, safisha chumba chako, safisha nyumba yako kutumia aya hizi. Na ndio maana nikasema kwa mtu ambaye ataingia katika kisomo hichi, aya hizi zitasomwa siku ya tatu ya kisomo kwa ajili ya kumsafishia. Siku ya kwanza nimesema tutafungua kwa kuchinja mbuzi wa kwanza. Siku ya pili nikasema kwamba tutafanya jini kuwaangamiza, kuwaita. Siku ya tatu ni kusafisha. Hii ni siku ya kusafisha, kusafisha ule uchawi ambao upo ndani ya chumba chako. Na tunakwenda kwa haraka haraka ili mradi tupate mambo mengi sana katika habari ya kusafisha. Katika hili kuna Suratul Baqara, ambayo hii Suratul Baqara inaweza ikasoma yote katika lile eneo au katika kile chumba. Lakini kwa vile wewe utaingia katika dua hii, nitakuonesha tu kwamba zile aya gani ambazo tutasoma sisi kusafisha uliochekwa kwa nia alfatihatu bilqubuli wa tamami kulla sui, kwa nia uliyetuma wewe, ili mradi nafsi yako isafishike kwa yale mambo ambayo yanayokuja katika nyumba yako au eneo lako. Man qarra ajtama hauna bisababihim wa tuliya alquranu adhima.
Wa biasmaihim ya maulana ya rabbal alamina. Tunasoma Qur'ani kwa kutumia jina lako wewe ambaye umetaka kuingia katika dua hii. Kwa hiyo hizi aya zitasomwa kwa ajili yako. Aya kubwa sana, Ayatul Kursi. Hii ni aya inafahamika sana. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii wala ya'uduhu hifdhuhuma unaweza ukairudia mara 30 au mara 27. Kwa hiyo hii ni aya ya mwanzo ambayo itasomwa pale katika kile kikao, aidha kama nyumba au chumba au eneo lolote. Sasa kama mtu labda kaingia katika dua hii, tutamsomea kwa niaba maalum. Lakini aya ya pili ambayo itasomwa ni katika Suratu Nisa, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema sawa, innal ladhina kafaru wasaddu an sabilillahi qad dhallu dhalalan ba'ida. Hii ni aya ambayo inapatikana katika Suratu Nisa, itasomwa katika kisomo cha kusafisha. Lakini aya tatu katika Suratu Nisa hiyo hiyo, waman yastankifu an ibadihi wayastakthir fasayahshuruhum ilayhim jamia fa amma alladhina amanu wa amilu salihati fayuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadli wa amma alladhina stanakafu wastakbaru fayu'adhibuhum adhaban alima wala tajid lahum min duni llahi waliyan wala nasira. Hii ni katika Suratu Nisa. Kwa hiyo hii Suratu Nisa unaweza ukaisoma yote au tunaweza tukaisoma yote katika siku hiyo, sababu tutakuwa tuna mashehe mbalimbali, kwa hiyo haina shida, kwa sababu tutapeana nafasi. Lakini aya nyingine katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu aliposema pale, innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithlu mahu min adhabi yawm al-qiyama ma tuqabbil minhum wa lahum adhabun alim yuriduna an yakhruju minan nari wa hum bikharijina minha wa lahum adhabun muqim wa lahum adhabun muqim wa lahum adhabun muqim. Asa hii ni daira hii, wa lahum adhabun muqim wa lahum adhabun muqim. Hii watairudia rudia wale watu ambao wamekuja kukusafishia wewe katika eneo lako, kukusafishia katika nyumba yako. Hasa kama uko mbali, umeingia katika tarehe 22 mwezi wa 10, kwa niaba yako aya hii itasoma biidhnillahi tabaraka taala, ili Mwenyezi Mungu akusafishie uchawi ambao nao. Lakini aya ya 4 katika Suratul A'raf pale Mwenyezi Mungu aliposema innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattah lahum abwab as-samaa wa la yadkhuluna jannata hatta yalija al-jamal fi sammi al-khiyad wa kadhalika najzi al-muhsinin lahum min jahannam mihadun wa min fawqihim awash wa kadhalika najzi adh-dhalimin. Katika Suratul A'raf itasoma hiyo. Lakini aya nyingine, idh yuha rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba fadribu fawqa al-aghnab wadribu minhum kulli banab dhalika biannakum shaqu Allaha wa rasulahu wa man shaqi Allaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqab dhalikum fadhuquhu wa anna lilkafirina adhabun nari. Suratul Anfal. Suratul Anfal sisi tutaisoma yote. Wewe ukisoma aya hii sawa, sitaisoma yote. Lakini vile vile katika Suratu Yunus pale Mwenyezi Mungu aliposema walladhina kasabu sayyi'a jazaohu sayyi'a bimithliha wa tarhaquhum dhilla ma lahum min Allahi min asimin kaannama ughshat wujuhahum qit'a min al-layli musliman ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Katika Suratu Yunus, sisi tutasoma Suratu Yunus yote. Katika sura hizi za kusafisha kama alivyozitaja, sura nzuri za kusafisha nyumba yako na kusafisha chumba chako, basi ni katika Suratu Al-Baqara, sawa, Suratu Nisai, Suratu Al-Maida, Suratul A'raf. Na ndio maana kuna aya hizi. Kwa hiyo ukisoma aya hizi sawa, lakini uzuri tutaisoma yote au uzuri kuisoma yote. Lakini aya nyingine katika Suratul Hud pale Mwenyezi Mungu aliposema waman adhlam mimman iftara ala Allahi kadhiba ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu ashhadu haula'i alladhina kadhabu ala rabbihim Ala la'natullahi ala dhalimin alladhina yasuddu an sabilillahi wa yab'unaha iwaja wa hum bil akhirati hum kafirun ulaika lahum yakunu mu'jizina fil ardi wama kana lahum min duni llahi min awliya yudha'afu lahum al'adhab ma kanu yastati'una as-sam'a wama kanu yubsiruna ulaika alladhina hasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftaruna la jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Hii katika Suratul Hud. Hizi aya nimekusoma. Kwa hiyo Suratul Hud sisi kwenye dua ya tarehe 22 tutaisoma yote. Nimekuonesha zile sura za kusafisha. Ina maana wewe tunakusafishia kupitia Qur'ani hao majini wa chumba chako Amerika, hao majini wa familia yako, hao majini wa nyumba ambayo umefikia. Kuna nyumba umefikia ina shida, sawa, nyumba ambayo umekodi ina shida. Lakini katika Suratul Hud hiyo hiyo, yauma yati la takallama nafsun illa biidhni faminhum shaqiyun wa sa'id fa amma alladhina shuqu fi an-nari lahum fiha rafi'un wa sha'id khalidina fiha ma damat as-samawati wal-ardi ala illa ma sha'a rabbuka inna rabbaka fa'alu lima yurid, katika Suratul Hud. Hii ukiangalia Suratul Hud ina aya hii, lakini sisi tutaisoma yote. Lakini katika Suratul Ra'd tumesema kao hichi ni siku ya sura hizi, lakini Suratul Ra'd ni nzuri katika kusafisha mwili wako, kusafisha nyumba ambayo unayoishi. Kuna aya katika Suratul Ra'd, wayusabbihu ar-ra'd bihamdihi, pale Mwenyezi Mungu aliposema sawa, wal malaikatu min khifati wa yursilu sawaiti fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Hii ni aya katika Suratul Ra'd. Kwa ukisoma Suratul Ra'd yote hakuna shida. Lakini katika Suratul Ra'd hiyo hiyo Mwenyezi Mungu amesema katika sura lilladhina istajabu lirabbihimul husna, sawa walladhina lam yastajibu lahum anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithlu ma yaftadu bihi ulaika lahum su'al hisab wa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Suratul Ra'd hiyo hiyo. Suratul Ra'd tena kuna aya sawa inasema walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi ulaika lahum la'natun wa lahum su'ad dar. Yani hapo unapiga misumari hii kutumia Qur'ani tu, aya tu, situmii nini hapa, situmii herizi, natumia aya kusafisha nyumba ambayo inakuletea shida. Na ndio tukasema kwamba hizi sura zitagawiwa kwa wale mashehe ambao watahudhuria katika kisomo chetu cha siku 7, huku kukuombea kwa jina lako maalum, jina lile maalum ambalo umelitaja, tunakuombea pale kutumia sura hizi. Lakini katika suratu Ibrahim, sura nazitaja hizo, Mwenyezi Mungu aliposema pale wastaftahu wajaba kulla jabbarin anid, sawa, min warai jahannam wa yusqa min ma'in shadid yatazazauna wala yakadu yusi'uhu wa yati al-mauta min kulli makan wa hum wa huwa bimayit wa min warai adhabun ghalidh. Hii ni aya katika suratu Ibrahim. Vile vile tutasoma hii katika suratu Ibrahim, tutasoma aya hii tu, lakini kuna aya ya mwisho katika suratu Al-Hijri, walaqad ja'alna fi as-sama'i buruja wa zayyanaha lin-nadhirin wa hafadhnaha min kulli shaytanir rajim illa man istaqa as-sama fa atba'ahu shihabun mubin. Aya ziko nyingi mno, aya ziko nyingi mno. Hizi ni aya za adhabu, yani unatoa adhabu kwa wale ambao wanakukaa katika ile nyumba, wanakuletea shida za aina mbalimbali. Na katika hii aya itakuwa nafanya kosa nisipoitaja aya ya mwisho katika suratul Ghafir, ghafir dhanbi wa qabil tawbi shadidul iqab dhi tawli la ilaha illa huwa. Suratul Ghafir kuna aya inasema kwamba idh yatahajuna fi an-nari fayaqulu du'afa'u lilladhina istakbaru inna kunna lakum tab'an fahal antum mu'nuna anna yusibuna minan nari qala alladhina istakbaru inna kullun fiha inna Allaha qad hakama bayna al-ibadi wa qala alladhina fi an-nari li khazainihi jahannam ad'ukum rabbakum yukhaffaf 'anna yawma min al-'adhabi qalu awalam tak bi'atikum rusulukum bil bayyinati qalu bala qalu fad'u wa ma du'a'um al-kafirin illa fi dhalal illa lanasru rusuluna walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad yawma la tuftahu dhalimina ma'dhiruhum wa lahum la'natun wa lahum su'ad dar. Aya hii inaeleza wale watu wema siku ya kiyama wataingia katika pepo na manabii, lakini watu wabaya hawana nusura na warudini, ondokeni. Kwa hiyo na wewe tunaisoma katika sura hii Ghafir dhambi, kukuondoshea yale madhila ambayo yapo katika nyumba yako. Lakini vile vile baada ya hapo basi kuna zile dua maalum ambazo zinaweza zikasomwa pale. Kwa mfano utasoma suratul Ra'd kama nilivyosema, ukifika aya 25 utaikariri mara 7.
Na dua yake, kuna dua yake, dua yake itakuwa ni ghayatul maqsudi, yani kuna ghayatul maqsudi ili kusafisha zaidi. Tunasafisha nyumba, tunasafisha mji wako, tunasafisha eneo ambalo unalo katika tarehe 22 mwezi wa 10. Hii ghayatul maqsudi ni dua itakayofuata baada ya kugawiwa sura, yani baada ya hizi sura ambazo nimezitaja itasoma ghayatul maqsudi. Hasa katika hii ghayatul maqsudi kuna dua maalum ambayo itakuja kusomwa katika hifadhi hiyo, kutoa hifadhi katika lile jambo lako ambalo limekutatiza katika ule mtihani ambao unao katika ile nyumba ambayo labda umefikia au ile nyumba ambayo unayo mitihani, unahisi woga sawa, watu wengi pale mwenye tafrani sawa, huna hamu ya kukaa katika ile, tangu umefika mitihani mitupu, unasikia vishindo sawa, unasikia matatizo mbalimbali, unaona huna raha. Kwa hiyo inshallah biidhnillah itasoma suratu Taha. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula arrahmani ala al-arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara wa in tajhara bil-qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ikifika hapa sasa itachambuliwa sasa dua maalum. Dua gani? Allahumma ya Allahu lahu al-asma' al-husna wal hataka hadisu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihi makathu inni anastu nara la'alla atikum minha biqabasin aw jid ala nari ula falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka faj'al 'aynaka innaka anta bilwa'di al-muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata dhikri inna saati. Ni ile aya inaendelea inaendelea mpaka inamaliza. Alafu hapo insha Allah anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua maalum, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad subhana almunaffisu an kulli madyuni subhana almufarriju an kulli mahzuni subhana man ja'ala khazainu baina kaf wa nuni subhana man idha arada shay'an an yaqula kun fayakun kun fayakun kun fayakun kun fayakun. Hapo kun fayakun wanasoma mashaikh kun fayakun kun fayakun. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'an mubarakan bila 'addin wa 'amalin mutaqabbal mashkura fa inni wa na'udhu bika min al-azimi wal faqri wad dini birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan min rabbir rahim salamun qawlan min rabbir rahim sab'at marra mara saba salamun qawlan min rabbir rahim waqsamtu alaykum wa azzamtu alaykum bi'izzati llah wa qudrati llah wa binuri wajhi llah wa bijalali dhati llah wa bi asma' al-uluwiyyah ya hadim hadhihi sura if'al ma amartakum bi'adhi allahumma aqdi hajati barakati Jibril wa Mikail wa Israfil wa hamalat al-arsh wal qurrata wal mu'azzimin. Allahumma aqdi hajati bihurmati awliyaika wa ma'rifati al-qurubi. Allahumma inna kunna ajiduna naksuna. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wayansuraka Allahu nasran aziza. Wanaitikia wale nasran aziza, wayansuraka Allahu nasran aziza, wayansuraka Allahu. Hapo tunarudia wayansuraka Allahu, na Mwenyezi Mungu akunusuru nasran aziza, nusura kubwa. Hapa jina lako litatajwa, akunusuru nyumba yako na eneo lako na chumba chako. Maana wewe pengine mfanyakazi, chumba chako nalala kina vitisho vya ajabu, labda nyumba umekodi na vitisho vya ajabu au nyumba yako. Na hichi kisomo hata wale ambao wako Tanzania wana matatizo ya nyumba zao, basi waje ofisini kwetu tuje katika majumba yao. Lakini wewe kwa vile uko mbali ndo ukaambiwa uingie tarehe 22, kwa sababu tutakufanyia sisi wewe katika dua hii maalum. Kwa tutakufanyia dua hii biidhnillahi tabaraka taala, na Mwenyezi Mungu atakuondoshea mtihani ambao unao. Lakini mwisho tutamalizia na ile tunaita labidhu aduwaka, yani ule adui sasa kumpiga adui huyu lazima apigwe, kwa sababu ndo anakutesa. Kwa kuna dua ya kumalizia ya uadui ya Hayyu ya Kayumu, ile ya Hayyu ya Kayumu, baada kulli khairi anta Allahu la ilaha illa anta, sawa, la ilaha illa anta وعلمت قدرت بك على القدر وبسر القهر الذي أنزلت على عادك من الملوك الخبائر والملوك الفراعنة، سواء نزل على adui. Tunamtaja kwamba adui yule aliyekuzonga na adui ambaye unaye, alitashfi bika urubatan wafadlaha Allahumma anzil balaika wa adhabika wa saktika wa timami ala aduwi wa aduwaka. Mwenyezi Mungu teremsha balaa, teremsha vitimbi.
Rudisha vitimbi vyake alivyofanyiwa, rudisha uadui kwa aliyemfanyia uadui, rudisha maradhi kwa aliyemtupia maradhi. Hatutizami mtu hapa. Hivi vitabu siku hiyo ni vinne, hatutizami mtu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tumefungua pazia la uandikishaji wa dua hii ambayo itafanyika Zanzibar tarehe 22 mwezi wa 10 inshallah, siku 7 ambazo siku 7 zile itaanza tarehe 22 mpaka mwisho wa mwezi. Wewe ambaye una mtoto, wewe ambaye nyumba yako inakusumbua, wewe ambaye labda una matatizo, wewe ambaye labda una mitihani, hulali, umekodi chumba lakini mashaka, umefika huko huko katika nchi za watu lakini mle chumbani kwako ndo madhila yanafanyika, hulali usiku, ukilala chumbani kwako unahisi kitanda kinabururwa, unahisi unaona nyoka, ukilala usingizini unahisi, lakini ukitoka maeneo yale ukaenda kulala sehemu nyingine uhisi kitu. Basi ile nyumba tunaisafisha kutumia kisomo hichi ndani ya tarehe 22. Kama unahitaji basi utajiandikisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni mwingi na mtendaji, si mwingi wa usemaji, akiziomba dua na majibu hujibiwa. Ni mwingi na mtendaji, si mwingi wa usemaji, akiziomba dua na majibu